Na katika kaunti ya Mombasa, daraja la kuelea la Liwatoni linatazamiwa kufunguliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta kabla ya kukamilika kwa mwaka huu. Waziri wa Uchukuzi James Macharia amedokeza haya akisema hii itakuwa ni afueni kubwa kwa maelfu ya wakazi wanaoingia na kutoka kisiwani Mombasa kila siku. Vilevile, Waziri Macharia amedokeza kuwa shirika la huduma za feri sasa litakuwa chini ya halmashauri ya bandari. Francis Mtalaki anaarifu zaidi kutoka Mombasa.
Ujio wa waziri wa uchukuzi James Macharia katika daraja la Liwatoni ni habari njema kwa baadhi ya wakazi ambao wanavuka katika kivuko cha Likoni, kwani wakati wote kutoka sasa wataweza kuruhusiwa kuvuka katika sehemu hii, na inatarajiwa kwamba itaweza kupunguza msongamano mkubwa katika kivuko cha Likoni.
Ni mradi wa dharura. Tulifanya hii mradi kwa sababu ya hii ugonjwa wa coronavirus. Tuliona wakati watu walikuwa wanatumia ile feri, watu kama 300,000 kila siku. Tukaona kulikuwa na msongamano, watu wakija hapa kule kwa feri kuna msongamano. Kwa hivyo hii ugonjwa ulikuwa unaenea sana. Kwa hivyo sisi kama serikali tukasema ni lazima tuweke hii mradi kama dharura. Inachukua serikali yetu kama bilioni moja, 1.9 billion.
Waziri James Macharia akidokeza kwamba huduma za feri sasa zitakuwa chini ya halmashauri ya bandari nchini. Hii ni kuweza kuboresha utendakazi na kuweza kuhakikishia wafanyakazi kuwa hakuna atakayepoteza kazi.
It is a multi-agency intervention. And that's why government has to work as one. We don't look at our small silos, whether it's Kenya Ferry Services and say these are our ferries, 5 ferries. KPA doesn't say this is our area and so forth. We work as one. That's why also we would like to thank the interventions and the expertise input by even the Kenya Navy, because they've also helped us in terms of ideas. They are the best experts we can have. And so we've been working together as one consolidated government unit, all agencies concerned.
Rais Uhuru Kenyatta anatazamiwa kuzindua rasmi mradi huu kabla ya Krismasi. Hii ni kulingana na serikali na sekta ya uchukuzi jinsi walivyopanga. Na sasa wengi wanataraji kwamba endapo daraja hili litaweza kuzinduliwa rasmi, basi uchukuzi na usafiri katika kivuko cha Likoni utaweza kuimarika pakubwa, hasa kwa magari, kwani katika sehemu hii watakaoruhusiwa ni wakazi na ambulensi. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.